Kilimo cha uhakika. Poleni sana kwanza na changamoto ambayo mnakumbana nayo. Poleni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nikushukuru kwa sababu nimekupigia simu usiku wa kuamkia leo. Nikakupigia baada ya kupata simu nyingi sana kutoka kwa wapambanaji wakulima wa huku. Nimepokea simu kama 8 hivi. Sasa mwingine aliponipigia nikamwambia hebu subiri kwanza nimpigie mkuu wa wilaya, nikaona ni changamoto kubwa. Na ninakushukuru kwa utayari wako, kwa uharaka wako wa kuwakimbilia wananchi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nashukuru kwa makofi, asanteni.
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza pia nimshukuru na Mheshimiwa Diwani, tumeshaliongea hili. Kwa hiyo kwa pamoja tumeshirikiana vizuri kuhakikisha wataalamu na kupitia mkuu wa wilaya ametusaidia sasa kuwasiliana na wataalamu hawa ili tuweze kufika hapa ili wananchi waweze kutafutiwa ufumbuzi wa changamoto ambayo inawakabili. Kama tunavyotambua sasa hivi ni msimu wa kilimo na wananchi hawa wanapenda wajishughulishe. Sasa kunapotokea na changamoto tena ya maji kwa msimu huu, kwa kweli hilo ni tatizo kubwa na linahitaji ufumbuzi wa haraka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo wananchi kama tulivyoona, changamoto kubwa ni maji. Lakini adhma ya serikali pamoja na kuendelea kutengeneza miundombinu hii ambayo ina gharama kubwa, pamoja na miundombinu ya umwagiliaji inayoendelea kujengwa kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mradi huu nadhani ni bilioni 12, 13. Ni fedha nyingi. Mradi huu ukikamilika, tunatambua wananchi wa maeneo haya tutaweza kuwa na kilimo cha uhakika. Lakini pamoja na kwamba miradi hii inavyoendelea, tunatamani wananchi wasibugudhiwe na waendelee na shughuli zao za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umesikia maoni mbalimbali, umesikia ushauri wa kitaalamu. Mimi kwa niaba ya wananchi, tunachokihitaji ni maji kwa haraka sana. Kwa haraka sana. Ili mazao ya wananchi yasiendelee kukauka, ili nguvu zao na jasho lao liendelee kuthaminika, ili na wenyewe waweze kujikomboa na kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tunachohitaji hapa ni majawabu ya haraka, maji yapatikane, wakati taratibu zingine huko zinaendelea, lakini tupate njia ya haraka ya kupata maji mashambani. Hilo ndio kubwa wananchi hawa wanalolitaka. Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.